Huyu mtu kaenda wapi jamani? Sabrina! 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 Sabrina!
Rudi hapa.
Karibu.
Mwanangu umetulia wewe, umetulia. Wewe mwanangu, urudi saa ngapi shule?
Muda sio mrefu. Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo? Vipi?
Alafu baba, kuna mkaka alikuja sijui Digala anakaa kule.
Ah!
Alikuja kuleta hela.
Digala, ai, kaleta hela. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mungu mkubwa. Unajua kanisumbua yule, kanisumbua. Ndio maana ulioniambia bana tunataka hela ya kwenda shule, nilikuwa sina. Lakini unajua nikwambie mwanangu, unatakiwa usome ili uje kujenga nyumba, uje kupata faida kama nayepata mimi leo. Umeona hela ya nyumba inavyowasomesha? Na wewe usome sio tu.
Sasa ndo nikuletee?
Hizo hela. Sawa. Mwanangu, hapa siingii ndani moja kwa moja naenda kununua kuku. Leo tunakula kuku leo. Tunakula kuku. Unajua mwanangu kuku mzima leo, kuku nzima. Hey.
Ashura.
Kamerudi na shule. Ai, jamani leo. Wewe mmerudi mapema. Mmeona hela ndio mmerudi mapema. Ai.
Ashura.
Mmeona hela.
Lete hela.
Wewe leta hela mwanangu, leta hela hizo. Ai. Zimekuja mapema.
Baba.
Naam.
Hamna hela.
Jicho la shetani.
Wewe kinazi. Wewe vipi babu, mbona umechanganyikiwa hivyo?
Aisha, sikiliza nikwambie, nilikuwepo na Sabrina bichi. Umeona? Baada ya kumwacha pale nchi kavu, mimi nikamwambia ngoja nikaoge mara moja. Hii narudi si ndio simkuti pale nilipomwacha.
Hamna hela, nilika pale kwenye redio.
Ngoja kwanza.
Wewe si ndio ulienda kuziweka?
Sijaelewa. Kwani ngoja kwanza. Kaja kweli Digala au unanicheza kanchezo?
Kaleta na kaja.
Sasa wewe hela uliweka wapi wewe? Hebu njoo kwanza. Nyama wewe. Unasemaje kwanza uliweka wapi hiyo hela?
Mimi nilika pale kwenye redio.
Kwa hiyo kuna dusa inakuwaje kwa ina maana hapo kuna tukaingia ndani. Sasa imekuja kwaje? Ngoja kwanza. Usinitanie wewe.
Wewe atakuwa kuna sehemu kaziweka.
Ngoja kwanza.
Umeweka wapi?
He.
Hamna kweli?
Mama yangu, mama yangu, mama yangu, mama yangu. Hela zimechukuliwa.
Umefanya mpaka leo hatuli kuku.
Hey. Sasa nende ndani, nende ndani, nende. Nende ndani.
Acha utani wako.
Oh, lai nakwambia haki ya Mungu na hapa na mchanga huu. Mama yangu mzazi.
Wakati unamwacha bichi, alikuwa peke yake au kuna watu wengine walikuwa pale bichi?
Sabrina alikuwa peke yake.
Sasa unamwachaje mtu bichi peke yake? Wewe unaenda kuoga. Pale ulipoenda kuoga kuna umbali gani wewe ulipoenda kuoga? Kuna nini ulipomwacha Sabrina?
Sasa sikiliza, sio swala la kunilaumu. Hapa kilichofuata sasa ni jinsi gani utanisaidia, eh? Kuliko kunilaumu mimi sielewi mpaka dakika hii. Nitampata wapi Sabrina? Cha msingi hapa mimi naomba msaada wako. Tumtafute.
Mtoto wa kiume hutakiwi kuchanganyikiwa kama hivyo, utakuwa kaze roho kiume wewe.
Aisha, Sabrina nampenda sana na ndio maana nimevurugwa.
Nalijua, tugeuze tukamtafute kabla mambo hayajaribika.
Sawa.
Yaani unajua umenichosha. Nimechoka afu na hivi ulivyovurugwa ndio unanichanganya kabisa. Yaani unajua usifikiri mimi na hatua kama za kwako.
Sasa Aisha, ndio kwanza tunaanza kumtafuta. Wewe unachokaje sasa? Eh?
Tulipotoka mbali Kinazi.
Sawa, vumilia mama, tumtafute kwanza rafiki yako, tukimpata ndio tujue mambo mengine tunafanyeje.
Sasa tunaanzia wapi?
Kule ndo alikopotelea yule mtu. Kwa hiyo cha msingi twende tukaanzie kule. Sawa?
Twende.
Twende mama, usijali.
Unajua nimechanganyikiwa sana.
Wewe nishindi mimi. Yaani mimi mwenyewe nimevurugwa, sielewi hata nafanyeje.
Mungu. Tunafanyaje sasa?
Sasa hapa mimi sina jinsi, sawa? Na nilichokifikiria mimi naona ili swala tulipotezee. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeshachoka. Ila sasa naomba iwe siri.
Hivi nikuulize swali. Hakuna mtu yoyote aliyokuona ukiwa na Sabrina au unaongozana naye au aliyokuona ukaribu wako na yeye?
Hapana. Hajaniona mtu yoyote. Ila ninachokumbuka kwamba kuna mdogo wake fulani hivi nilimtumaga aende akamwite. Dogo, amani. Au jambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba mtoto mzuri. Unaitwa nani?
Alhamidi.
Mimi nilikuwa kuna dada mmoja nilikuwa namuulizia mnene mnene hivi, anaishi katika nyumba hii. Vipi, umeshawahi kumuona?
Afu yana bonge bonge.
Bonge bonge hivi, mfupi mfupi kidogo hivi. Yupo eh?
Ila alitoka mara moja kaenda dukani, nahisi kitaweke kesharudi.
Ah, sasa mimi nilikuwa naomba ukanitie mara moja pale.
Haya, sawa.
Lakini huyo mtoto ni mdogo sana. Hawezi kufanya jambo lolote. Umeona? Achana naye.
Ah, kama ni mtoto mdogo basi tuondoke. Haina shida tena, tuondoke nyumbani.
Sawa. Samahani dada. Tulikuwa tunaomba kuuliza, hivi katika maeneo haya hujamuona dada mmoja hivi mfupi mfupi, mnene hivi, mweupe?
Hapana kaka, eneo hili? Hapana, sijakutana na mtu yoyote.
Du.
Kwani kuna shida gani kaka?
Asante dada. Tunashukuru. Haya.
Asante pia na nyie nashukuru.
Haya.
Kwa hiyo mjomba, unataka kuniambia na muda gani haonekani nyumbani?
Yaani mjomba, yaani hii siku ya nne inafika haonekani Sabrina. Tumeenda hospitali, tumeenda polisi, lakini bado kuna lolote lile linalofanyika mjomba. Mjomba, mimi nampenda dadangu Sabrina mjomba. Mjomba, fanya kitu mjomba.
Unaonekana una furaha sana na wakati ndugu yako ampotea.
Ndugu yangu?
Yaani wenzako wanahangaika wananitafuta ndugu yako, wewe upo tu mtaani una relax.
Wewe ni nani kwani?
Wewe ndo kaka mkubwa, mtafute ndugu yako, acha ujinga.
Unafanya nini hapa?
Jicho, jicho, jicho la shetani.
Kwa hiyo unataka kuniambia polisi hayupo, hospitali hayupo, na mtaani kote hayupo?
Yaani mjomba, hadi kwa mashoga zake tumekwenda hayupo. Mashoga zake kule tumeenda kwa mama Juma kule, kwa mama Juma anaenda kusukaga na kwa hayupo mjomba. Yaani Napenda dadangu Sabina mjomba. Ndio inaniuma.
Sasa sikiliza. Wewe umefanya vizuri sana kuja hapa.
Ndio.
Na ninakuahidi kitu kimoja. Wewe kazi niachie mimi. Mimi mwenyewe ndo nitajua nitafanya uchunguzi wangu kwa kina zaidi. Atapatikana tu. Hilo sio na wasiwasi.
Mjomba, mjomba, mjomba nanakishia kweli mjomba.
Yaani futa wasiwasi kabisa.
Atapatikana dadangu. Mjomba kweli.
Wewe niamini mimi.
Mjomba siku ya nne hii mjomba. Siku ya nne hii. Haonekani.
Labda nikwambie mjomba, hata ingekuwa siku 10, kwa mimi jinsi ninavyojijua mwenyewe atapatikana tu.
Mimi nakuaminia mjomba.
Basi wala usio na wasiwasi.
Fanya hivyo mjomba.
Na kishindo leo na kesho, kesho kutwa mimi nimeingia huko.
Tashukuru mjomba. Tashukuru mjomba.
Basi sawa, karibu sana.
Sawa mjomba.
Karibu sana.
Sawa mjomba.
Jisikie upo nyumbani.
Sawa mjomba.
Hamna mtu. Hujabishana na mdada amevaa nguo nyeusi hapo?
Mdada?
Eh.
Sijapishana na mdada yoyote.
Kuna mdada nimetoka kuongea naye hapa ananiambia habari za mdogo wangu kupotea na simfahamu.
Mimi nimetoka kule sijapishana na mdada yoyote hapa, na utanieleza hapo unafanya nini?
Jicho la shetani, jicho la shetani,